Vyombo vinaosha humu ndani. Leo maajabu humu ndani, malaika kutuoshea vyombo. Alafu wewe, unajua mimi nakushangaa sana.
Kinachokushangaza?
Hivi unavyosimama na wale wapuuzi wapuuzi vichochoroni wanakupa nini wewe?
Wewe walikupa nini?
Kwa hiyo unashindana na mimi.
Nadhani umenisikia.
Hivi unashindwa kumhurumia hata mama humu ndani wewe?
Wewe ulimhurumia.
Lakini kama ukijua ni mwanafunzi.
Kwa hiyo kama mwanafunzi. Kwa nini si mdangaji tu hapa kazi kutupangia watoto?
Bila kujua naongea na dada yako.
Kwa hiyo kama dadangu ndo nini? Mimi mwenyewe ningekuzaliwa ningekuwa dadako vile vile.
Unasemaje?
Eh, ndio hivyo.
Nitakuzabua makofi.
We, jaribu nipige. Nipige.
Nitakuzaba makofi.
Nipige.
Wewe.
Nipige.
Unajua nimetoroka nyumbani kuja kukuona na mimi nikwambia nakupenda na nakuahidi hata kama familia yangu haikutaki, hakuna anayeweza kukatisha upendo wangu kwako. Wewe niamini mimi, siwezi kukuacha, ila naomba na uniahidi kwamba hautaniacha.
Nimefurahi sana kusikia hivyo Mariam. Kwa kweli naomba Mwenyezi Mungu atuwekee wepesi kwenye hili. Tufanikishe malengo yetu Mariam. Na mimi naweza kama nimeumbwa kwa ajili yako. Na mpaka sasa hivi niseme kwamba sijawahi kufikiria hata siku moja kwamba nitakuja kuachana na wewe. Sijawahi kuona mwanamke mwenye tabasamu nzuri kama la kwako. Sijapata mwanamke mzuri kama wewe. I love you so much, Mariam.
Hivi ni mara ngapi nakwambia kuhusu yule bwanga wako? Hivi ni mara ngapi nakwambia wajifanya huna akili, sio? Hivi mimi nikwambia kitu huwezi nisikiza, sio? Sasa sikia nikwambie, mimi natoka hapa na kwenda kwa bwanga wako, sawa? Alafu itakuja kumalizana ndani huko.
Hivi kwa nini unapenda kunifuatilia maisha yangu? Kwani mimi nakufuatilia mambo yako?
Wewe sikiza, wewe ni mtoto wa kike, unajua ukiharibikiwa mimi ndo nitalitoa lawama mimi, sawa? Alafu sasa sikia, nakuja kwa kuadhibu mbele ya wazazi wako hapo, sawa? Keti ndani huko.
Nyinyi. Naona sasa unataka kunipanda kichwa. Nini sasa nini?
Mama ongea na mwanao.
Naomba niwaulize. Hivi mnakaa mnatamba tamba tu. Hapa ni kwenu? Hivi nyinyi mkiwa kwenye miji zenu mtakuwaje? Hata kufanya ng'ang'ang'a nyumbani kwangu sitaki, marufuku. Aone sura zao zilizokomaa kwanza.
Tatizo lako mama, mpenda sana kumtetea huyu mwanao, atakuja kukuletea mimba hapa afu atakuja kunikumbuka.
Hakuna lolote. Wewe umeleta ngapi hapa? Umeleta mimba ngapi wewe hapa? Muone kwanza sura wamekomaa. Hivi nyinyi kwani mna akili gani? Angalieni kwanza mlivyo. Sura zimewakomaa. Utafikiri watu wale haya kupolaga madini, mapoji kama madini, kakubocha mamisi kama madini. Sura ndamu tweneke bana ba. Nyelile.
Jua wewe ndo mume wangu, wewe ndo baba wa watoto wangu. Nakuja na mtu mwingine siwezi.
Asante sana. Amina. Nakupenda. Nilifanikiwa kuishi nawe pamoja. Sijui nitakupa nini. Yaani sijui nifanye kitu gani ili uamini kama kweli ninakupenda.
Hata usijali. Muda si mrefu tutaanza kuishi wote.
Kweli.
Sasa hofu yako ni nini?
Sasa mke wangu, naona kama muda umeenda. Naomba nikuaishe nyumbani. Si unajua mzee alivyokuwa mtata.
Kweli, alafu nimezaliwa tu.
Eti
Lakini natamani kuendelea kukaa na muda wote.
Habari yako Bwana Heri?
Nzuri Bwana Musa, karibu.
Karibia. Bwana Heri. Unajua sisi tunaishi vizuri toka kitambo, tu majirani wazuri kabisa. Lakini mtoto wako mambo anayofanya sio mazuri, na mkanye mtoto wako. Sawa Bwana Heri?
Mbona umekuja na jazba?
Hapana Bwana Heri, mtoto wako amezidi. Yaani dadangu mimi anatembea naye. Sawa? Anafanya kama vile dadangu ni jamvi la wageni. Mkanye mtoto wako. Na kama unataka ni mdidi, mimi nitamdidi. Nadhani unanijua vizuri, sawa? Kwa heri, mimi nimemaliza.
Haijawahi kutokea hata siku moja kudhulumiwa mimi katika maisha yangu. Hiyo ndio kwanza awamu ya kwanza, na sijalizika hata kidogo kwa tukio hili. Haijawahi kutokea. Kuja unaniambia polisi? Polisi ni nani? Polisi ni nani? Polisi tunawapa ruhusa sisi. Unaniambia polisi? Yaani ushindwa kufanya kazi kwa sababu ya polisi? Haijawahi kutokea mimi kudhulumiwa. Kwa nini? Hii ndio mara ya kwanza nasikia kutoka kwenu. Imenishangaza sana. Huyu anakuwa mfano kwenu kwa sababu nahitaji kazi zangu ziende barabara. Na wewe ndio umekuwa kinara, nimekupa cheo, mamlaka, nimekupa wadhifa, nimekupa dili kubwa, lakini unaniletea upumbavu.
Jumbe,
Naam bosi.
nimekuita hapa kwa jambo moja kwanza. Hii kampuni inakutegemea sana wewe, lakini inaonekana umeshuka kimasoko. Tatizo nini Jumbe? Eh?
Ni kweli bosi. Hata mimi utendaji wangu wa kazi naona umeshuka, lakini nina matatizo ya kifamilia.
Kifamilia tena Jumbe? Usichanganye familia na kazi. Kumbuka hii ni kazi.
Sitaki jirudie tena. Hii ni onyo. Nataka kazi yangu iende ninavyotaka, sio mnavyotaka. Umenielewa? Nakupa muda wa kurudia hiyo kazi yangu. Nisione sana hasara kama iliyotokea. Kumbuka sije kupata hasara hata siku moja. Na haijawahi kutokea. Sije kuniambia tena masuala ya polisi. Polisi si kitu kwangu. Kwenye mali yangu polisi si kitu. Sitaki kuona tena upumbavu. Umenisikia? Karibu. Karibu sana. Karibu sana. Wala usijali, sawa? Vipi? Umefanyikiwa naona kufika salama. Hivi picha umekuja nazo?
Kama tulivyoongea kwenye simu. Maelekezo yote nimesha.
Kila kitu kiko sawa eh? Vipi kuhusu pesa?
Pesa haina shida, nitakuongezea kwenye akaunti.
Nimefurahi. Halo, nenda nayo dada. Nenda naye. Sawa, pate wewe. Haya. Halo. Toa hii maiti ikafukiwe. Sawa? Isije kaliwa na ndege wala wanyama, ifukiwe. Sawa? Sawa sawa.
Sawa bosi.
Ni kweli bosi. Nakuahidi tafanya kazi kama zamani.
Sawa, lakini kampuni hii inakuhitaji sana. Na hata hivyo tunahitaji kupunguza idadi ya wafanyakazi kwa sababu kuna losi kubwa sana. Jumbe, naomba urudi kazini uwe na mudi kama ya zamani.
Ni changamoto ya kifamilia tu bosi. Ila nakuahidi nitajitahidi utendaji wangu wa kazi nirudishe kama zamani bosi.
Una uhakika unachoongea?
Ndio, nina uhakika nacho.
What for? Hii ndo nini sasa? Mpaka TV mtu anaenda kuwapa vikoba. Vikoba vinatusaidia nini mke wangu? Mke wangu mbona unafanya hivi? Mke wangu mbona inakuwaje mke wangu mpaka TV unawapa tena? Eh? Sasa ndo nini jamani se. Mateso hii. Yaani hivi vitu vingine hivi rafiki yangu. Hivi sio poa kabisa yani. Hii sio poa yani.
Wewe nini kwa gafia chizi?
Sio naongea peke yangu. Sasa ndo nini sasa mbona umewapa mpaka TV sasa? Si mke wangu sasa unanifanyia vitu vya ajabu sana.
Hivi wewe mama unajizima data eh? Unajichetua akili na kuona eh? Aya, unaongea kuhusu TV kama nani? Kama nani? Si ndio?
Bwana usinipandishie makelele, usinipigie makelele. Mimi nakwambia ukweli, najichetua vipi? Usinipigie makelele mwanamke.
Eh.
Nitakuzingua, usinipigie makelele unajua.
Eti leo unanipigia kelele.
Lazima nikwambie ukweli, unawapaje mpaka TV? Hivyo vikoba vinatusaidia nini bana? Yaani umenikera bwana.
Hey, unikoromee bwana wewe. Wewe vipi wewe? Unanikoromea kama nani humu ndani? Jamani nikoromea, unapata kuja siku nikoromea. Wewe vipi wewe? Hapo hiyo vikoba unaviongelea wewe hivyo vikoba na vinafanya ndani unakula, unavaa wewe, tulia.
Bwana lazima nikwambie ukweli bwana. Lazima nikwambie ukweli. Mimi lazima nikwambie ukweli bwana. Lazima nikwambie ukweli, umenikwaza bwana, umeniboa. Mimi na wewe sio kuna vitu unavifuatilia. Mimi kuna vipindi vyangu mimi navifuatilia, mimi nafuatilia music mke wangu. Mbona unakuwa hivyo?
Hiyo TV umenunua wewe?
Sawa, mimi sijanunua mimi TV. Umeelewa? Kweli TV sijanunua. Lakini ni ya kwetu, mimi si nipo humu ndani tunaishi wote.
Sasa nikwambie, hapo penyewe tu shukuru Mungu imeenda TV. Itaki hadi kabati. Sema tu korofi wangu nguvu imetumia nguvu zangu kabati imebaki. Nimekuta hii kabati imeondoka. Hapo kama nani wewe?
Wewe kuna siku utakuja kuniuza mpaka mimi. Kuna siku utakuja kuniuza mpaka mimi mwenyewe.
Inategemea kama dau ni kubwa na kuuza mchana kweupe. Alafu sidharau vikoba. Vikoba ndio vinakulisha wewe. Vikoba ndio vinakuvisha wewe, vinakufanya kila siku unatengeneza wewe gitaa. Ungekuwa ujana wewe ungekuwa unapata nguvu kupiga gitaa.
Sio kama mimi nimedharau vikoba, sijadharau kabisa vikoba, lakini sio vizuri. Unauzaje mpaka TV, unauza vitu vya ndani mke wangu? Huo ni umaskini mke wangu. Mimi sinakwambia kila siku huo ni umaskini.
Kwa hiyo
Maisha gani unanidharau? Nisikilize, unanidharau mimi lakini mimi nitakuja kutoboa. Mziki huu unaudharau. Nitakuja kutoboa mke wangu, amini hivyo nitatoboa. Mimi nitakuwa mtu mkubwa.
jamani, nasikia joto. Utoboe.
Haya maisha tunakuja kuishi maisha ya kifalme, mimi nitakuja kuwa
Ai! Lada utoboe masikio na mapua yako ndio utoboe. Utoboe kitu gani wewe? Tumeona wangapi na hawajatoboa? Babu usinichepue mimi.
hizo dharau mke wangu. Hizo dharau nakwambia ukweli. Hizo ni dharau sana, mimi sipendi mke wangu.
Sikiza nikwambie kipenzi cha Jumbe. Sipendi kuona ukiwa katika hali hiyo. Na mwenyewe unajua ukiwa katika hali hiyo mimi najisikia vibaya. Naomba unisikilize.
Ukitaka tuelewane, tusikilizane, naomba ulale hapa.
Lakini
Lakini nini? Ungekuwa unajali sana kulala kwa mke wako, kwani ulikuja kwangu?
ila ukijua sio makubaliano yetu.
You know what? Jumbe, ili sio dili. Sawa, sio makubaliano yetu. Lakini kumbuka mimi nakupenda sana. Sana. Na uko katika moyo wangu. Jumbe, jina lako litabaki katika moyo wangu na upendo wangu kwako. Kama unanipenda, naomba upande kitandani tulale.
Baby, Kumbuka mimi nina mke.
Naomba panda kitandani tulale. Na leo ndo itakuwa siku ya kwanza kupanga zamu mimi na mwenzangu. Naomba upande kitandani tulale.
Naona umeamua.
Hivi umeshaletea shilingi ngapi mwana?
Mimi unanikera bwana.
Yaani nipe hela uloleta leo. Naomba hela uloleta leo ambayo inakufanya wewe unanipandishia kipesi chako humu ndani, hata kwa mwanaume naomba hela. Si unajua kujichetua sana, nipe hela.
Hata kama sina hela sawa, najua sina hela. Najua sina hela, lakini huwezi kuwapa mpaka TV. Unauza mpaka TV.
Ah.
Kweli nakwambia ukweli. Ah, mateso bwana, unanitesa bwana.
Hey. Leo unajeuri ya kunifokea.
Sio poa.
Umepata vipi jasiri kunifokea?
Mke wangu nakwambia ukweli mke wangu.
Sasa sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie. TV ndio ishaondoka. Na kama unavyojua tamthilia unazozifuatilia, nataka TV mpya, kesho nataka TV. Kanyang'anye kaibe, nataka TV mpya humo ndani, usimpigie kelele naenda kulala.
Sasa mke wangu TV umewapa wenyewe. TV niende nikachukua tena mimi TV.
Babu wewe utajua mwenyewe, mimi hainihusu, sio shida zangu.
Sasa huo si unyanyasaji.
Samahani, sitaki kelele, nataka nikalale. Sitaki kelele, mama sitaki kelele, usinichafue zaidi.
Lakini
Tena na tamthilia zangu nazozifuatilia kwenye TV kila siku. Nataka TV mpya, nimemaliza.
tena mimi tena nije kununua TV tena jamani, TV unataka TV mpya. Umewapa TV mwenyewe alafu mimi ndio kuja kununua TV jamani. Kweli? Dharau sawa, ni dharau, lakini mimi nitatoboa mke wangu.
TV mpya nataka.
Hizo dharau. Sawa, lakini hizo dharau. TV umewapa mwenyewe, alafu unataka tena TV unije kuchukua. Nikachukua TV basi kwa kwenye vikoba vyako.
Angalia unaipeleka, unaangalia nunua ya kwako uweke hapo. Si ile achana nayo, ishaondoka imeondoka, leta ya kwako. Wewe kelele, nataka kulala bwana, ndio kelele.
Hizo dharau bwana. Hizo dharau bwana, sio poa bwana mke wangu bwana, sio poa, unanitesa sana bwana.
Naona leo unaongea sana. Sasa kama wewe ni kidume kweli, hiyo TV hapa nataka irudi. Ndio ujue uchungu wa kutoa pesa mfukoni kwenda kununua vitu.
Sasa nirudishe tena mimi hapa wakati wewe ndio
Unapiga tu mikelele nganga, huwezi kwa lolote hapo ulipo.
hayo sio mambo mazuri bwana unafanya bwana. Mimi sipendi bwana mke wangu. Kweli bwana. Lazima nikwambie ukweli. Mimi mwanaume nitabaki kuwa mwanaume tu.
Kelele bwana, nataka nilale bwana wewe.
Hata kama mimi kweli naishi nyumbani kwako, lakini wewe ulinipenda na mimi pia nilikupenda na ulipenda nyuzi za gitaa zangu, gitaa langu. Kwa nini sasa unakuwa unanifanyia mambo kama hayo? Mimi nitakuja kuwa mtu mkubwa unanidharau, lakini siku moja mimi nitakuja kutoboa maisha haya mke wangu.
Kelele bwana wewe, labda utobe masikio.
Sawa, hata kama nitatoboa masikio au nitatoboa sijui kipini, lakini mimi nitakuja kutoka baby, mke wangu, niamini hivyo. Amini hivyo mke wangu.
Karibu. Ah, mambo. Asante, habari.
Karibu.
Asante. Mbona mwanangu mpenzi?
Sure, mume wangu. Unazungumzia sema hapa mume wangu.
Ndio mpaka ukasinzia hapa? Bado mapema sana kusinzia.
Ndio hivyo, nakusubiria mume wangu.
Asante, nimeshafika.
Sasa anza kula kwanza au nikuweke maji koge?
Ah, yaani kwa jinsi nilivyochoka. Acha kwanza niende nikaoge afu ndo nije. Maana nikisema kwanza nikae afu nije nioge, nitazingua. Acha kwanza nikaoge afu ndo nije.
Usijali mume wangu.
Asante.
Kila kitu utapata.
Asante sana.
Kwangu mie huyo. Sema nachelewa sana siku hizi mume wangu.
Nakutafutia maisha mama.
Bwana hata kama.